Na pombe haramu tugeukie makali ya ukame ambapo shirika la Msalaba Mwekundu nchini limeonya kuwa ukame unaoshuhudiwa nchini utaendelea hadi mwezi Juni mwaka huu. Shirika hilo aidha limehoji idadi ya watu wanaoathirika na baa la njaa huenda ikaongezeka maradufu kufuatia uhaba mkubwa wa mvua. Mwanahabari wetu Phoebe Wang'ombe na taswira kamili ya janga la ukame nchini. Kuenea kwa ukame maeneo ya kaskazini mwa Kenya kunazidi kuwa mbaya zaidi, na serikali na mashirika ya kutoa misaada ya kibinadamu wanahitajika kuchukua hatua za dharura kutafuta suluhu ya kudumu. Mojawapo ya mashirika yanayopiga jeki shughuli za serikali ni shirika la Msalaba Mwekundu nchini. Katibu mkuu wa shirika hilo Daktari Aisha Mohamed akiongea kaunti ya Isiolo wakati wa zoezi la kusambaza vyakula vya msaada, amehoji hali ya ukame nchini ni ya kusikitisha mno na kusisitiza huenda hali hii ikadorora zaidi siku za usoni.
The drought situation is still dire. I know there was a bit of rain in some parts in December, but that I would say has given some false hopes, and there are a lot of people who think that the drought is over. But the reality is that even where it rained, and in some of these parts it did not rain, but even where it rained, it was not adequate amount, but also it was not distributed well. So which means that there was very little relief, you can say, which, as you can already see, January, now we are into February, it is hot, it is dry, there's no more rain, which means even any little gain that could have been made is actually going to be lost.
Usemi wa Daktari Mohamed ukitiliwa mkazo na mbunge wa Garissa mjini Dekow Barrow ambaye ameirai serikali ya Rais William Ruto kutangaza ukame kama janga la kitaifa ili kufanikisha misaada kutoka kila pembe ya ulimwengu.
Speaking on the drought situation in the country, in the county rather, and the extent to which it has affected our people. What I can say is the situation is really alarming. That is why, as a county assembly, 2 weeks ago, we called for a special sitting to urge the governor to declare drought as a disaster in our county.
Aidha, Barrow amesema zaidi ya Wakenya milioni 5 wameathirika na janga hilo licha ya juhudi za serikali za kukabiliana nalo.
If you look at the wards in Isiolo County, we have 10 wards. Out of those 10 wards, you can say only one has some semblance of livelihood. The rest, 9 of them, we are in dire situation. The situation is alarming. 60% of our livestock are already gone. If you move around, you can see carcasses of cattle, you can see carcasses of camel.
Kwa sasa kaunti 9 zinakodolea macho janga la kibinadamu kutokana na kiangazi. Kaunti hizo ni pamoja na Kilifi, Mandera, Marsabit, Samburu, Turkana, Wajir, Isiolo, Kitui na Kajiado, huku kaunti nyingine 13 zikitazamiwa kuingia kwenye orodha hii. Tukiachana na hayo.